Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ninawasalimia kupitia jina la Yesu. Mungu wetu ni mwema sana. Siku ya leo tena ameendelea kututendea. Natamani sana tufanye maombi kwa ajili ya mapepo ving'ang'anizi. Siku ya leo tutashughulikia mapepo ving'ang'anizi. Napozungumzia mapepo ving'ang'anizi, nazungumzia mapepo ambayo yanamng'ang'ania mtu na hayataki kutoka kwa sababu yamefanya kwamba huo mwili au hilo eneo ambayo yameshikilia yamejimilikisha. Biblia inazungumzia kwa habari ya Farao ya kwamba alijimilikisha wana wa Israeli, yaani nchi ya Misri ilijimilikisha wana wa Israeli. Kwa hiyo wazo la Farao la kwamba kuna siku wana wa Israeli wataondoka halikuwepo, na ilijimilikisha na kuwafanya kwamba wao watakuwa ni watumwa miaka yao yote. Na ndio maana Mungu alipomtuma Musa, Biblia inasema bado Farao alikuwa na moyo mgumu. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya Farao alikuwa anaongozwa na mapepo ving'ang'anizi yanayotamani kumng'ang'ania mtu, hata kama anataka kufunguliwa, hata kama anataka kupona, hata kama anataka kukombolewa, lakini yako mapepo ambayo ni mapepo ving'ang'anizi yanamng'ang'ania huyu mtu ili asiweze kukombolewa. Haya mapepo yanamng'ang'ania mtu katika maeneo mbalimbali. Kati ya maeneo ambayo mapepo haya yanamng'ang'ania mtu ni katikati ya eneo la kumiliki au kudumu na kitu. Mapepo ving'ang'anizi, hata kama utafanikiwa kupata mtaji, hata kama utafanikiwa kupata kitu, lakini bado yatahakikisha kwamba haudumu na kitu. Na ndio maana kuna watu wengi wamefanya jitihada ili wapate mitaji, ili wapate mitaji, wapate rasilimali, lakini wameshindwa kudumu nazo kwa sababu ya mapepo ving'ang'anizi. Biblia inazungumzia ya kwamba alikuwepo mwanamke mmoja Mshunami katika kitabu cha Wafalme wa Pili 4, kianza kusoma pale utaona habari za mwanamke Mshunami ambaye miaka mingi alikuwa hajawahi pata mtoto, lakini ikatokea siku mtumishi wa Mungu Elisha akawa amepita nyumbani kwake, na yule mwanamke akaamua kutoa sadaka na kumfadhili mtumishi wa Mungu. Maandiko yanasema Mungu akamtendea muujiza akapata mtoto, lakini yule mtoto alipoendelea kuishi naye, alipokuwa yule mtoto akakuwa akaongezeka na akaanza kujitambua, yakaja mapepo ving'ang'anizi yakamuua yule mtoto, yakamuondoa yule mtoto. Na bahati nzuri mtu wa Mungu akaomba, kwa sababu haukuwa mpango wa Mungu kwamba yule mtoto afe. Sikiza nikwambie mwana wa Mungu, kuna vitu vinapotea, sio mpango wa Mungu vipotee, ila kwa sababu yako mapepo ambayo yalishaandika ya kwamba wewe si wa kufanikiwa, kwamba wewe si wa kuinuka, kwamba wewe si wa kushinda, kwamba wewe si wa kupenya. Na ndio maana vitu hivyo vinaendelea kushuka na kuporomoka. Biblia inamzungumzia katika kitabu cha Luka binti moja, Ana binti Fanueli, ambaye alichelewa kuolewa, lakini alipoolewa bado mapepo yaliyokuwa yanamzuia asiolewe yakaamua kumnyonga mme wake, yakamuua mme wake baada tu ya miaka 7, na yule mwanamke akafa akiwa mjane.
Kwa nini? Kwa sababu yako mapepo ambayo ni ving'ang'anizi. Kazi ya mapepo ving'ang'anizi ni kuhakikisha kwamba mpango wa Mungu hautimii kwenye maisha yako. Biblia inamzungumzia mwanamke mmoja Delila, ambaye alikuwa pamoja na Samson kwenye kitabu cha Waamuzi kwenye sura zile za 16 na 15. Utaziona habari za Samson pale na yule mwanamke Delila. Biblia inasema ya kwamba yule mwanamke alimng'ang'ania Samson atoe siri ili wapate kumuua, ili Samson asitimize mpango wa Mungu, asitimize kile Mungu alichokusudia. Hayo ndiyo yanaitwa mapepo ving'ang'anizi ambayo shetani ameyaweka. Lakini pia angalia Yesu Kristo mwenyewe. Biblia inasema ya kwamba alikuja kutimiza mpango wa Mungu, na mpango ambao Yesu alikuja ili autimize ni kwamba ni lazima afe, lakini pia afufuke. Lakini alipokufa Yesu Kristo, maandiko yanasema wale Wayahudi wakaamua kuweka walinzi kwenye kaburi ili kumng'ang'ania asifufuke. Lakini Mungu kwa mpango wake akaingilia kati, Yesu akafufuka. Hivyo mwana wa Mungu, katika maisha yako inawezekana unafanya vitu, unafanya jitihada nyingi, mambo hayaendi kwa sababu kuna mapepo ving'ang'anizi. Katikati ya siku ya leo ninaleta maombi yanayoenda kuharibu mapepo ving'ang'anizi kwenye maisha yako, kama ambavyo tumejifunza na kuyachunguza maandiko. Mahali popote pale ulipo na unaponifuatilia, inawezekana ulipata ndoa na hiyo ndoa umeipata watu wakafurahia na wewe ukafurahi, lakini mapepo ving'ang'anizi yameng'ang'ania ndoa yako, haina maana. Na wengine walifunga harusi, lakini baada ya muda mfupi, kwa sababu walikuwa wamezuiliwa wasiolewe, tayari ndoa zao zishavunjika. Sikiza nikwambie mwana wa Mungu ya kwamba yako mapepo yanaitwa mapepo ving'ang'anizi. Katika siku ya leo nahitaji tushughulikie hayo. Wakati huu kaa tayari kwa ajili ya kuomba. Inawezekana kila siku wewe umekuwa mtu wa kutafuta mtaji, kila siku unaanza upya, kila siku unaanza upya. Na wengine wamekuwa katika huduma, huduma zao zinapanda, lakini hazidumu kuwa juu. Kwa nini? Kwa sababu yako mapepo ving'ang'anizi yanayomshusha mtu chini. Hebu nikwambie kwamba Yesu bado yupo. Yesu anaweza, Yesu anatosha, na Yesu anaponya, na Yesu anaokoa. Na wengi ambao walikuwa wamefungwa na vifungo hivi, Yesu amewakomboa. Natamani sasa tuende tukaombe mbele za Mungu ili uweze kufunguliwa kwenye hiyo roho. Utaenda kunifuatisha maneno haya ukiwa umeshika simu yako mahali hapo, na Mungu anakwenda kukufungua na Mungu anakwenda kukuponya. Tanifuatisha maneno haya sana wakati huu, sema: E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwana wako Yesu. E Bwana Yesu, wajua jitihada zangu, wajua mapambano yangu, wajua mahangaiko yangu, lakini siku zote nimekuwa kurudi nyuma. Katika jina la Yesu ninakuhitaji Bwana Yesu kwenye maisha yangu, uniondolee roho ngumu, roho zilizoning'ang'ania. Ni wewe ulimwambia Musa ya kwamba imebaki pigo moja takalompiga Farao na majeshi yake, naye ataniacha niende. Kwa jina la Yesu Kristo, huyo Farao king'ang'anizi, hiyo roho king'ang'anizi, iachie maisha yangu, iachie kuanzia leo afya yangu, kwa jina la Yesu Kristo. Ninakemea ndani yangu Ewe pepo king'ang'anizi, ewe pepo king'ang'anizi, naashiria moto wa Yesu, moto wa Yesu, achia nafsi yangu, achia mwili wangu, endelea kufuatisha, achia kazi yangu, achia biashara yangu katika jina la Yesu Kristo. Sasa unaweza kuinua mkono wako juu, mkono wako wa kuume, tuombe wote kwa pamoja. Baba mfalme mwema, Baba Mungu wa haki, Baba Mungu wa upendo, namleta mwanaume huyu, namleta mwanamke huyu, namleta binti huyu, namleta kijana huyu, namleta binti huyu, namleta kila mmoja ambaye anasikia sauti kwa jina la Yesu Kristo. Kila pepo ambaye ameng'ang'ania maisha yake, ameng'ang'ania ndoa yake, ameng'ang'ania biashara yake, Yesu nakamata, ninapiga, ninamtenga na hiyo roho, ninamtenga na hiyo madhabahu, ninamtenga kwa jina la Yesu, ninamtenga kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe pepo achia, mwachie kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Ninaitamka damu ya Yesu, damu ya Kalvari, damu ya msalaba, iyakomboe maisha yake, iyafungue maisha yake, iondoe vizuizi. Hiyo pepo imeng'ang'ania tumbo lake, hiyo pepo imezuia kuzaa, imezuia watoto, imezuia uzao. Ninaashiria moto kwa jina la Yesu. Achia, achia, achia hiyo tumbo, achia mwili. Naashiria moto, natamka kuanzia sasa, pokea uzao, pokea mtoto, pokea biashara, pokea nyumba yako, pokea biashara yako kwa jina la Yesu Kristo. Natamka biashara yake iachiliwe kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Namtenga na hiyo mapepo, namtenga na hiyo roho kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ee Bwana, fanya mvushe na kumtokea. Sante kwa sababu unakwenda kumbebesha ushuhuda mwanamke huyu, unakwenda kumpa ushuhuda mwanaume huyu, unakwenda kumpa ushuhuda kijana huyu na binti huyu kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwaminifu Mungu, Bwana unaishi, Bwana unayetawala, Bwana mwenye nguvu, Bwana wa uwezo na utukufu, katika jina la Yesu wastahili heshima na utukufu, maana ni vyako Bwana, maana ni vyako Mungu, maana ni vyako Yesu. Roba sakariamo ripo sekarianda masakariamo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu funguliwa, ndoa yako ipokee amani kwa jina la Yesu. Ndoa yako ifunguliwe, mume wako arudi kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, maana umefanya kitu, maana umetenda kitu kwake kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa maana unaishi katika yote, nikiomba na kushukuru kwa utukufu wa jina la Yesu, amen. Basi mwana wa Mungu, Mungu wa mbinguni akubariki mahali hapo ulipo. Ninaamini umefunguliwa. Na mwambie Bwana, naamini nimefunguliwa, naamini nimepona, naamini nimekombolewa. Mungu wa mbinguni akubariki. Naitwa Mtume Apostle Jackson Kalinga, nina kubariki kwa jina la Yesu. Na usiache kubonyeza alama ya kengele, usiache kuandika komenti yako na kuweka hitaji lako hapo hapo. Tutazidi kukuombea kwa jina la Yesu Kristo anayetalia hai. Mungu wa mbinguni akubariki, uwe na siku njema, uwe na amani katika maisha yako katika jina.